Takwimu kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa ya Zinaa zinaonyesha kuwa asilimia 52 ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi mwaka 2021 yalikuwa miongoni mwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 na miaka 29. Lea, ambaye sio jina lake halisi, alijikuta katika ulimwengu wa ukahaba akiwa na umri wa miaka 15. Anasema maisha yake yalichukua mkondo mpya baada ya kifo cha nyanyake ambacho kilimfanya ashindwe kuendelea na masomo ya sekondari kwa ukosefu wa karo.
Nilivyomaliza standard 8, babu yangu alikuwa hana uwezo kunipeleka kidato cha kwanza. Nikabaki tu mbaki tu nyumbani. Sasa ni maisha pia yakawa magumu yani. Mwisho wa siku nikasema acha niingie. Yani nikapatana na marafiki. Karudi nyumbani na ujauzito wangu. Kaenda kliniki ya kwanza nikapimwa, nikawa niko sawa. Lakini ya pili nikarudi nikapimwa, nikaambiwa hali yangu haiko sawa. Nikachukua uamuzi tu nikasema itabidi nifanye kwa ajili ya mtoto wangu. Maana mtoto nitamwachia nani? Na niko tu mimi na babu yangu.
Kwa sasa, ingawa Lea anatumia dawa za kukabiliana na makali ya HIV, bado anashiriki ukahaba kujikimu kimaisha. Kwake, kupata mahitaji ya kawaida ni mtihani mkubwa. Hata hivyo, ana matumaini kuwa siku moja atapata mradi mpya wa kiuchumi na kuepukana na biashara hiyo haramu.
Yani nataka nitoke barabarani nipate kama kazi hivi, ya nijiendeleze.
Tina, ambaye si jina lake halisi, ana umri wa miaka 18. Kufuatana kwake na marafiki wabaya kulimsababisha afukuzwe nyumbani na wazazi wake alipopata ujauzito akiwa na umri wa miaka 15.
Kwenda madisko hivyo hivyo na marafiki, nikaanza kutokulala nyumbani, nalala kwa marafiki, nikashika boyfriend, nilivyoshika boyfriend nikashika mimba. Nilivyoshika mimba, wazazi hawakuweza kuvumilia hiyo hali, wakanifukuza nyumbani. Kuzunguka kuzunguka mpaka nikajipata sasa nimeanza kulala na kila mtu. Mpaka sasa ikawa ni kama ni kazi. Sasa kuna wakati venye tulikuwa tumefuata, tulivyoenda chukua majibu, nilivyoenda pimwa ndo nikapatikana niko mgonjwa. Nilijiona yani nilianza kujitenga, ni sikuwa sawa.
Baada ya kujifungua, alishiriki biashara haramu ya ngono akiwa tayari ameambukizwa virusi vya ukimwi. Licha ya hatari zilizoko, Tina anasema hana jinsi ya kuilea familia yake changa. Hata hivyo, anawahimiza vijana wanaofanya biashara ya ngono watumie kinga, japo baadhi ya wateja hawapendi kutumia kinga. Wateja wasiotumia kinga hulipa zaidi. Tina anawashauri wazazi na walezi wawe karibu zaidi na wana wao.
Uko nyumbani kwa sababu ile lifestyle yenye niko nayo sitaki. Sioni kama ni poa kwangu. Nafanya tu kwa vile sijui nifanye nini. Kwa hiyo ukijipata uko nyumbani na matumizi unapata, jaribu kujiweka sawa. Chenye mzazi atakwambia hicho usifanye, sikiliza mzazi.
Mary Laini, mkurugenzi wa Nkonko Ijua Africa, anafanya kazi na zaidi ya vijana 400 wanaoshiriki ukahaba katika maeneo bunge ya Nyali na Kisauni. Anasema changamoto kubwa ni umri wa wanaoshiriki biashara hiyo haramu na baadhi yao kukataa kutumia dawa pindi wanapoambukizwa ukimwi.
Na wengine wanafanya nini? Wengine tayari wakiambukizwa wanashindwa wafanya nini? Wanakataa kwenda kuchukua madawa. My friend, inakuanga ni changamoto kuwatafuta, kuwarudisha, kuwa link. And some of them wakipatikana wako positive mtaa huu wana disappear kabisa, wana disappear without any trace. So inakuwa ni ngumu kuwapata waende wafanye nini, walink na dawa ili waweze kufanya nini, kumeza dawa na kuhakikisha wamesuppress virus wasizidi kueneza.
Takwimu kutoka kwa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Ukimwi na Magonjwa Mengine ya Zinaa zinaonyesha kuwa kufikia mwaka 2022, jumla ya Wakenya milioni 1.4 walikuwa wanaishi na virusi vya ukimwi na kati yao milioni 1.1 walikuwa wakitumia dawa za ARVs. Kulikuwa na jumla ya maambukizi mapya 34,000 na vifo 22,000 vilivyotokana na ugonjwa huo. Rahab Kinuthia, K24 Wikendi.